Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion, unaambiwa baby mama wa DiamondPlatnumz ambaye amemjalia DiamondPlatnumz kuweza kufanikiwa kupata mtoto wa kiume, namzungumzia NJ Nasibu Junior. Tanasha Donna kutokea nchini Kenya ameungana na baby mama mwingine pia ambaye amejalia pia DiamondPlatnumz kumpata mtoto wa kiume ambaye ni mmoja kati ya vijana ambao wanafahamika kwa jina la Didylan. Leo wameunganika, yani baby mama wawili wameunganika pamoja na kuweza kucelebrate birthday ama mfanano wa siku ya kuzaliwa wa Didylan. Tanasha Donna bwana ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na kwenda kwenye akaunti ya Hamisa Mobetto na kuweza kuacha ujumbe mahususi kabisa kwa ajili ya Didylan. Niko na mrembo hapa ambaye pia hana budi kuweza kusogezea kile ambacho kimejitokeza.
Okay, kupitia Insta story ya Tanasha Donna, mama yake mdogo huyo na Dylan,
Yeah. Kabisa, kabisa.
aliweza kuposti picha nzuri kabisa ya Dylan, lakini pia akaisindikiza na ujumbe unaosomeka hivi: "Happy birthday young king at Dylan DTZ.
Ndio. Yeah.
May Allah bless your day little one."
Eh bwana. Eh bwana.
Lakini pia love za kutosha, mwanga sijui ni nyota zile za kutosha, simba na nyota.
Akamwekea simba na nyota.
Yeah, akamwekea kialama cha simba.
Ni kitu ambacho hakiondoki. Watoto wa Diamond wote kutumia alama ya simba ni jambo zuri sana pia. Na ukiangalia pia ni watoto wa kiume, so inakuwa pia ina nguvu zaidi. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo mimi binafsi nimevipenda, lakini pia kabla sijazungumza hicho, miongoni mwa vitu ambavyo mwana Has_Billion nimeshtuka kidogo ni mara baada ya kusikia neno mama mdogo.
Mama mdogo? Hapana, by the way ni mama mdogo kwa sababu kama wataitanaje? Kwa sababu Tanasha, yani Dylan apende asipende, apende asipende, Nasibu ni ndugu yake.
Wote ni watoto wa baba mmoja. Yeah, sure.
Yaani atake asitake tayari wamesha share baba, kwa hiyo ni ndugu.
Wamechangia baba mmoja.
Kwa hiyo yeye Zari atakuwa mama yake mkubwa, Tanasha mama yake mdogo, vitu kama hivyo.
Yaani kwa kifupi bondi ya Tanasha, bondi ya Hamisa Mobetto, bondi ya Zari, hata wakichukiana vipi bado iko pale.
Na watakaokuja iko pale pale. Ingekuwa hawajazaa hapo sawa, lakini madhali wamezaa wote, basi iko pale pale.
Kwa hiyo hapo ambao wako excluded, ambao hatuwezi kuwahusisha kabisa kwamba wana bondi, ni wale ambao hawakufanikiwa kupata mtoto, kwa sababu pia wapo kadhaa ambao walipita na wameshaanza kusahaulika, wamebaki kama marafiki.
Hawakufanikiwa kupata watoto. Yeah. Lakini hawa watabaki kuwa ndugu hata kama hawapatani, wanapigana, wanafanya nini, bado watabaki kuwa pale.
Ndio. Tufanye mpango.
Wote wanashare jambo.
Tufanye mpango bondi iwe kubwa.
We tulia.
Mwana Has_Billion ni miongoni mwa vitu ambavyo pia hauna budi kuvitambua ni kwamba Tanasha Donna last time aliweza kuja Tanzania, lakini pia alipokuja Tanzania alifikia Arusha kwa ajili ya show ya Nandy, lakini miongoni mwa vitu ambavyo niliviona zilikuwa ni posti za Hamisa Mobetto.
Yeah, ujue Hamisa na Tanasha wako karibu sasa hivi.
Tanasha, bondi ni kubwa,
Lakini ukiacha pia ukaribu tu wa kwamba wao ni wazazi ambao wanashare baba wa mtoto wao, lakini pia wapo pale kwa ajili ya biashara kama wao wanavyosema.
especially fashion, especially fashion, kwa sababu ukiangalia Hamisa Mobetto kwa Tanzania, tukiachana na mitandaoni na mambo mengine, maisha yake halisi is about fashion, kwa sababu anajitahidi sana kupambana, na tunaona paka mzee wa mindevu ameingia kati.
Yeah, fashion, yes. Anafanya vizuri. Yeah, anafanya vizuri. Mzee
Umeona eh?
unaja
Kutokea Marekani ameingia kati. Unaweza kuona kwamba kabisa anachokifanya cha fashion pia kinamuongezea thamani. Lakini pia mwana Has_Billion, ukiachana tu na mzee wa mindevu, kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Hamisa amekuwa akipata endorsement kubwa.
Yeah, na natamani wakuone namna unavyonifanyia hapa.
Amekuwa akipata endorsement kubwa sana mwana Has_Billion. To be honest, for this time around tumeona Hamisa Mobetto amepata ubalozi wa baadhi ya yale ambayo wanayavaa warembo wetu sana sana, ye ni mfumo wa zile ambazo zinawastiri.
Vinywaji vikuu ni nini?
Nasikia huwa mnaingia mwezini na rocket.
Oh, pads.
Yes, huwa amepata sample ile. Lakini pia ukiangalia sasa hivi anajitahidi kusuka vizuri, ni msusi mzuri, amini anasukwa vizuri nywele zake. So amepata pia wale ambao wanadhamini nywele, ndio maana pia unaona hapungukiwi.
Mawigi yanakuja kila siku, mafuta yamekuja kila siku. Sasa yule mzee kutokea Marekani ndo amekuja na balaa, amekuja mpaka na michupa yake, ameweza kumfanya Hamisa naye pia wanaishikilia ile michupa.
Ehe. Ehe.
Aliwahi kuishikilia DiamondPlatnumz
Lini?
kipindi cha nyuma, aliwahi kuwa ni sehemu ya mabalozi ambao walikuwa wamepewa zile, lakini kadri muda ambavyo ilikuwa unazidi kwenda, baadaye akawa ameachana nao. Nadhani ni kwa sababu pia ya mkataba, na DiamondPlatnumz ni miongoni mwa watu ambao ukija kwenye uhalisia pesa anaijua.
Basi tukija kwa Hamisa tuseme tu she is extraordinary.
Yeah, anajitahidi sana.
Anajitahidi na nusu.
Alikuwa anasemwa sana kwamba ni miongoni mwa watu ambao ni sifuri brain. Unakumbuka eh?
Sijui. Ujue maneno ni mengi Bili. Yoyote anaweza kusema, lakini wewe cha kufanya, hebu fanya vitendo vyako, basi wao ndo watazidi kusema like oh my god, tulisema hiki, kwa nini hivi?
Yeah, sure. Wataona kabisa.
Unaona eh?
Na ukiangalia this time around sasa hivi Hamisa Mobetto kwanza, ukienda kwa social media platforms, unajua Hamisa Mobetto ukitaja top 5 ya wasichana ambao wamejaliwa kuwa na idadi kubwa ya followers, basi Hamisa Mobetto anaingia kwenye list. Na of course up to this time around ni kwamba Hamisa Mobetto ni sehemu ya wale ambao wamejaliwa kuwa na idadi kubwa sana wafuasi Instagram.
Ndio.
So ni moja kati ya ishara kubwa kwake.
Oh, lakini pia Billy, it's all about Tanasha kumuishi Dylan Dit.
Yeah.
Yeah, birthday njema, lakini nimependa ujumbe.
Ndio.
Happy birthday young king Dylan DTZ.
Young King.
May Allah bless your day little one.
Ninachokipenda na nilichokigundua ni kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha hawana bondi tu ya kawaida, wana bondi ambazo zimekaa mpaka spiritual. Kwa sababu nimekuwa nikiona baadhi ya vitu ambavyo Hamisa Mobetto amekuwa akivifanya kwa Tanasha, anatanguliza sana Mungu, na naona pia hapo Tanasha Donna ametanguliza sana Mungu.
Kabisa. Yeah.
So inaonyesha kwamba ni watu ambao pia wanamtanguliza Mungu kwenye mambo yao. Those are single mothers. Kwa hiyo kama are the single mothers, inabidi wa fight kwa ajili ya future yao.
Ndio.
Wanapoona kwamba huyu ana fight for her future na amekuwa ni sehemu ya supporters wangu, kwa hiyo kumsupport is a better thing pia. Ndio maana pia kwa upande wa Tanasha Donna amekuwa akimsupport sana pia Hamisa, na Hamisa pia amekuwa akiendelea kumsupport sana Tanasha Donna.
Ndio.
So ni moja kati ya mambo makubwa sana ambayo mwana HB hana budi kufahamu ya kwamba leo Tanasha Donna ametia mguu kwenye maisha ambayo mtoto wa Hamisa Mobetto ameyapokea. Ni moja kati ya mambo mazito sana.
Kabisa.
Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo mwana HB inabidi avitambue ni kwamba Tanasha Donna kwa sasa hivi akaunti yake ya Instagram imekuwa sana,
Hatari, milioni 3.
inakaribia milioni 3. Yeah, malango ya mwisho kutembelea ilikuwa inaingia milioni 3, na ukiangalia amefahamiana DiamondPlatnumz akiwa na 80,000 pekee, na ndani ya kama mwaka mmoja akapiga 1 million.
Inakaribia milioni 3. Akiwa na 80.
So DiamondPlatnumz, Tanasha Donna, Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto the same pia amefahamiana DiamondPlatnumz, akaunti yake ya Instagram ikiwa ni ndogo sana, lakini they are going there.
Lakini ikumbukwe kwa Hamisa, ujue mahusiano ya Hamisa hayakuwa ya wazi.
Hayakuwa official tunasema, alikuwa ni mchepuko.
Ya, kwa hiyo kusema ya kwamba eti Diamond amemkuza Hamisa, hiyo kidogo ni utata, kwa sababu ilikuwa ni tofauti sana na Tanasha na Zari.
Yeah, walikuwa na utofauti mkubwa, lakini ukuaji unabaki pale pale kwa sababu ya umaarufu wa Diamond, watu wakaanza kumfuatilia sana pia na yeye kwa namna moja ama nyingine. Mwana HB ni bwana, it is a birthday to the Dylan. Niseme tu happy birthday young king in Tanasha Voice. Kazi yetu sisi itakuwa ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita na tutaendelea kufanya hivyo. Of course ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.